Bro, wewe sio kwamba upendwi, ila tatizo lako unakazia sana kwenye mitongozo kama unaomba kazi. Unatongoza kama unaomba kazi mwanetu. Siku ya kwanza sikiliza kodi, umekutana na mwanamke, umemwomba namba amekupa. Jioni hakikisha unamtongoza. Huyo ndo mnyamwezi, usisubiri kesho, siku hiyo hiyo maliza. Mtongoze, mpe mistari, mtu mimi nimekuelewa nini na nini, unajua mwenyewe. Ukishamaliza hapo, siku inayofuata usimcheki. Usikazie kwenye mitongozo dem mpaka akaona yeye unamuhitaji sana, atakulingia sana. Siku inayofuata kausha. Siku ya pili kausha. Siku ya tatu mpigie simu. Umeiona 5,000 nimekutumia, utanunua supu au vocha. Ukishamaliza kata simu, hata kama akikutumia meseji usijibu. Kata simu, endelea na shughuli zako. Si unanielewa? Endelea na mambo yako. Siku ya nne kausha, siku ya tano mpigie simu. Vipi? Uko free, unaweza ukaja na rafiki yako yoyote nikakutoa out. Si unanielewa kodi hiyo? Hatukataa. Anaweza unajua, lakini atakuja. Nisikilize mimi kodi hiyo. Haya. Akija na rafiki yake, usionyeshe kama uko upande wake. Onyeshe kama unahamisha hivi upendo kwa rafiki yake, kumbe ndo unamtaka yeye hivi. Kodi hiyo wanaume, kama uko karibu na yule rafiki yake, atajiuliza, mboni kama hivi nataka kunyang'anywa tonge hivi. Lazima. Yaani hutatumia nguvu kubwa ya kumshawishi. Atakubali mwenyewe. Sasa we nengeneka, hangaika, endelea kufuatilia mwanamke kama unaomba kazi ofisini. My friend, utasumbuliwa mpaka kichwa kikuume. Usiseme sijakwambia kodi hiyo. Ongea na watu vizuri. Na ni follow kwanza hapo, kila siku wewe unapitia kodi. Haiwezekani unakosa kipapuchi kwa vitu vya kizembe. Wewe.